ID, kwani idadi kubwa ya wakazi wa kaunti ya Isiolo imejitokeza kujisajili kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa, zoezi linalotarajiwa kamilika hapo kesho. Na kulingana na afisa wa usajili wa watu David Njuguna, wengi waliojitokeza ni vijana wanaotarajiwa kujisajili kama wapiga kura. Viongozi wa eneo hilo walihamasisha jamii baada ya huduma kusongezwa karibu na wananchi. Wengi walikuwa wakiishi bila vitambulisho, hali iliyowanyima huduma muhimu za kiserikali.
Tulikuwa tumepata 6,864 na tunatarajia by kesho hiyo figure itaenda juu, kwa sababu kama vile naona siku ya leo vile wamejitokeza, niko na hakika kwamba kesho pia watajitokeza kwa wingi. Najua tutakuwa tumerejista watu wengi kabisa. Vijana ndio wengi wenye wanajitokeza, wenye ambao wamefikisha miaka, na pia tuko na wazee ambao walikuwa na ile kitambulisho ya first generation, hawakuwa bado wamebadilisha. Kwa hivyo bado wanakuja, na tukisaidia na chifu hapa, bado tunasaidia kupata ile kitambulisho ya kisasa ambayo ni third generation card. Lakini hao si wengi, vijana ndio wengi. Yes. Bado hatujafikia target yetu. Saa hii tuko between 40 50%.
Tumehakikisha kwamba hatutoki hapa mpaka kila mmoja wetu aweze kupata huduma, na tunaendelea mpaka sasa. Naona kama inaelekea saa 9, saa 10, lakini bado tuko na numbers nje.
Leo hata nasimamia watu karibu 20. Tuko na street boys wala hawana wazazi, hawana baba, hawana chochote eni, lakini leo tunashukuru vile tumeletewa kwa hii ID kwa ofisi ya chief, imetusaidia sana.
Ukiangalia tuko wengi, vijana wamejitokeza wote. Tunashukuru pia serikali kwa kutuangalia sisi majenzi.
Wazee wanapata wa miaka 10, miaka 70, wengine miaka 80 wanapata, vijana wanapata. Zoezi ziko mzuri na inaendelea vizuri sana, na pia tunashukuru wa vijana wetu kwa kujitokeza.
Na mwandishi mmoja wa